Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa CarryMaStory. Baada ya CarryMaStory bwana kuwa ameposti hii video ya Diamond Platnumz na kusema zimebaki siku ngapi hawa watu wafunge ndoa, Diamond na Zuchu by the way. Walipokuwa pamoja kule Dodoma. Sasa watu maoni ya watu kama kuna huyu hapa anasema kwamba kwani watu wakitoka pamoja ndo kuwa mapenzi wamerudiana jamani. Anasema kwamba mbona huyo ni mtu na bosi wake. Anasema wapi Diamond ikasema kuwa wamerudiana, ila wambea mna kazi sana isee. Hiyo ni kawaida kuwa pamoja na sio kumaanisha kwamba hiyo ni kawaida kuwa pamoja na sio kumaanisha kwamba kuna upendo hapo. Amna, ni maigizo tu hapo. Kuna mmoja na mapenzi ya kweli, mwenzie ni mwendo wa kufosi tu. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kweli kabisa. So watu wanakataa, ni kama wanakataa, wanasema kwamba hawa watu hawajarudiana. Kuwa pamoja haimaanishi kwamba kuwa pamoja hivyo haimaanishi kwamba wamerudiana. Bali wanaweza kuwa pamoja hivyo kwa maigizo tu, wanaweza kuwa pamoja hivyo kufanya kazi tu, wanaweza kuwa pamoja hivyo by labda by mistake. Unajua zile kwamba wakupaswa ila ndio hivyo wamekutana sasa hawana cha kufanya. Kwa sasa kwamba mambo pambe, tushaandaa sisi vijora. Anasema acha Mungu aitwe Mungu. Wanaoana kwamba wanaoana bwana. Anasema kwamba hatimaye mpitie dukani kwangu mnisapoti na mimi. Huyu akaja akasema sasa mbona wamenuna hivyo jamani ka yani watu wanasema eti watu bwana wamenuna hawaongereshani. Yani wengine jana walikuwa pia wanasema hivyo kwamba mapenzi ni kama hayapo kati yao, ni kama vile wanaforce tu vitu. Huyu akasema pia kwamba mganga wa Zuchu hajui kuroga. Anasema kwamba hapo hamna ndoa, Mondi harogeki tena, sio muha. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tumuombe sana Mungu Zuchu aipate ndoa. Akampikie futari na visheti mumewe. Huyu akaja akasema pia kwamba walivyokuwa kimya mlikosa cha kuposti na cha kuandika. Kweli Zuchu na Simba ndo habari ya mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu tunajua hauwezi kuishi bila kuwa na Diamond Platnumz. Sasa by the way niko na Chali hapa studio, kwa hivyo utakaposikia tu sauti tu mtoto mtoto na nini, nikachali kangu kamenitembelea baba. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba tunajua Zuchu hauwezi ukaishi bila Diamond Platnumz. Anasema Fantana fimbo yako ila mie mchokozi jamani. Anasema kwamba despite all this my pov I love some of your songs Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba ukiachilia mbali na povu lake hilo, lakini anapenda nyimbo za Zuchu. Huyu akasema pia kwamba where is that Fantana? Anasema kwamba she should be with Simba kama ni kiboko. Hajawahi hata kanyaga Tanzania, alafu anasema ni kiboko. Huyu akasema pia kwamba body language says it all. So watu wanasema kwamba kiangalia tu jinsi ambavyo walikuwa basi unaona kabisa watu sio. Yakasema kwamba none of your business, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema hawapendezani hata. Anasema kwamba sasa hivi na makelele ya kila siku. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway kwa mahitaji ya sex. Yakasema pia kwamba hakuna ndoa hapo. Kwa sababu kwamba naona hapa watu wana wivu. Hata Zuchu akiachwa na Diamond Platnumz hawezi kutoka nao kimapenzi. Okay. So hapa anasema kwamba anaona kuna wanawake ambao wanamuonea wivu kweli kweli Zuchu. Kitu ambacho huyu hapa anasema kwamba hata kama leo Diamond Platnumz akiachana na Zuchu hawezi kutoka nao kimapenzi, kwa sababu kwamba hakuna ndoa hapo. Huyu akaja akasema kwamba ndoa ipo na tunatamba nayo.
Kwa sababu kwamba hakuna ndoa, kwa sababu kwamba hata mie niking'ang'a jamani ni vile tu sio maarufu. Sasa kwamba King'ang'a katika ubora wake anasema kwamba hajali lolote, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema hakuna ndoa hapo, kwa sababu kwamba mambo pambe tu, ni alikwe, kwa sababu kwamba ukiona siku zako inatosha. Huyu akaja akasema pia kwamba wala Fantana hana shida, kwa sababu kwamba ataolewa ila atakuwa mlinzi wa hiyo nyumba, mganga wa Tanga yuko kazini. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ataolewa lakini yeye ndo atakuwa mlinzi kwa hiyo nyumba, kwa sababu kwamba nawapenda sana hawa watu. Yakasema pia kwamba yani hata nimefurahi sana, mimi nawapenda sana kuwaona wakiwa pamoja, kwa sababu kwamba ndoa ya Aziz Ki mmeshafunga huko mpaka mtake kujua kuhusiana na ya Zuchu. Yeah, so huyu hapa by the way CarryMaStory yeye ni timu Hamisa Mobetto. Kwa hivyo huyu hapa anamwambia kwamba ndoa yenu vipi na Aziz Ki kashamuoa Hamisa au ndo hivyo mnataka kujua ya Zuchu. Huyu akasema pia kwamba inategemeana na bibi harusi wetu. Inategemeana na bibi harusi wetu. Kwa sababu kwamba Zuchu anastahili heshima zaidi ya hii kuwa na Diamond Platnumz. Zuchu anastahili heshima zaidi ya hii ya kuwa na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba sikujua kumbe kuongozana na mtu ndo kurudiana. Huyu akaja akasema pia kwamba yani watatuchanganya hawa watu hadi tujifunze kufanya mambo yetu. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba whoever dresses Zuchu Mungu anamuona. Huyu akaja akasema kwamba Mange haogopi kudadeki. Kwamba Mange haongopi kudadadeki.